Wifi kama wifi, lakini ni Esma Platnumz kwa jina lingine waja wanamuita Yuda kutokana na vitabia tabia vyake vya hapa na pale ambavyo vimekuwa vikisababisha watu waweze kumuita hilo jina. Unajua bana, the way unavyoishi, the way unavyojiweka ndio watu wanapata neno la kulisema juu yako. Na hata huko mtaani bila shaka wewe ninayezungumza na wewe kwa wakati huu, ama wewe ambaye unanisikiliza, ama wewe ambaye unatazama chaneli hii, huko mtaani kuna jina ambalo wamekupatia. Napo ni kutokana tu na namna ambavyo ulivyo. Kama ni mwongeaji sana, kama ni mtembeaji sana, kama kuna vijitabia tabia fulani, utakuta watu tu wanakupachika. Kwa hiyo hata Esma Platnumz pia naye kuna jina alipewa, napo ni kutokana tu na ni mtu ambaye leo anaweza akakuchekea, lakini kesho anaweza akakununia. Ama litakapotokea jambo lolote, anaweza akawa rafiki yako leo, kesho akakusaliti. Yaani wafahamu Yuda ni yule ambaye alimsaliti Yesu, unaelewa? Kwa ndo maana wakampa lile jina. Kwa hiyo hata wale wanawake ambao wamewahi kudate na kaka yake ambaye ni Diamond Platnumz, wengi sana wanafikiria kwamba ni yeye ndiye ambaye anaonyesha kuwapenda mwanzoni, lakini likitokea la kutokea anakana kama hawajui. Wakati kuna namna fulani wifi unatakiwa uplay part vizuri, na namna fulani wale wanawake muda mwingine wanakutegemea sana wewe wifi. Endapo limetokea kitu, kimetokea kitu, pengine ile hali ya kutoelewana wewe pamoja na mwenzio, basi unaenda kumwambia wifi, wifi pengine anaongea na kaka yake, bana, mambo yanaisha. Lakini kwa Esma Platnumz ya asubutu, kama kakaangu hakutaki, kama umeharibu basi nenda, hakuna maongezi hapa. Ama pengine wifi ndiye ambaye anazidisha kuharibu zaidi kuliko kukutetea. Kwa hiyo hata Esma pia ndiye ambaye alionekana yupo hapo kwenye hiko kikundi ama amefungwa mahali hapo. Ni kwa nini nasema kuhusiana na Esma, ama ni kwa nini nimekuletea habari ya Esma siku ya leo? Of course Esma naye amelifungukia swala linaloendelea kati ya Zuchu na Diamond Platnumz. Unafahamu moja kati ya story kubwa ambayo kwa sasa licha ya kwamba inaanza kupoa poa, lakini bado kuna watu wanahitaji ufumbuzi zaidi juu ya hili ama kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea, unaelewa? Kwa hiyo watu wengi sana huko mtandaoni wamekuwa na maswali, hivi ni kweli ama uongo, inakuaje inakuaje? Kwa hiyo hata Esma Platnumz naye ameulizwa maswali kuhusiana na hilo na akajikuta akifunguka ama akizungumza yale ambayo anayafahamu yeye kuhusu Zuchu na Diamond kuhusiana na mahusiano yao ya sasa, kwa maana kwamba tuliona namna ambavyo Zuchu aliandika kwamba yuko single, na baadaye akasema hataki kabisa kuhusishwa kwenye upuuzi upuuzi, yani ujinga ujinga ambao tunaongea hataki kabisa tumtagi na nini. Kwa hiyo alikasirika, hataki kabisa. Lakini kwa upande mwingine Diamond Platnumz akaweka wazi, akatoa taarifa ya wazi kabisa kwamba yeye pamoja na Zuhura wameamua kutuweka wazi ya kwamba wao sasa hivi ni kaka na dada na sio wapenzi kama tulivyokuwa tunafahamu ama kujua. Kwa hiyo anayemtaka Zuchu basi ruksa, ila kikubwa awe tu na hela, yani mshiko uwepo, hawataki shida shida. Baadaye tukamwona Diamond Platnumz akimnunulia Zuchu cheni alivyokuwa kule Dubai. Lakini si kwamba watu wanachukiana, kwa sababu Zuchu kuna siku hapa aliweza kumposti Esma Platnumz kwenye peji yake. Esma alikuwa na wimbo wa Zuchu, Zuchu akamposti na wakataniana vile vile kwenye comment nini nini, unaelewa. Kwa hiyo inaweza ikawa wameachana, lakini si kwamba ameondoka kwa ubaya kama wanawake wengine. Licha ya kwamba Zari bado ana mahusiano mazuri na hii familia, lakini kwa Tanasha tumeona hata kupostiana mbinde, Hamisa Mobetto ndio vile, na kwa Zuchu pia kama ni kuondoka basi ameondoka kwa heri, hajaivunjia heshima hii familia, bado anaipenda na bado tutaendelea kumuona pengine hata akimpatia zawadi Mama Dangote. Na huo ndio undugu, ama sio ukiondoka basi ugeuki nyuma. Jamani, binadamu huwezi ukajua leo kesho umekutwa na shida njiani, alafu mtu wa karibu ambaye anapaswa kukusaidia ndo huyo huyo ambaye kwake haukuondoka vizuri. Sasa je, akikusaidia unampiga, unamtandika vibao ama unamwacha tu akusaidie, mengine mtazungumza baadaye. Lakini japo kuna kaibu fulani ambako utakasikia kwa muda huo. Kwa hiyo Zuchu kuna vitu anatufundisha hapa. Sasa imekuwaje Esma Platnumz amelizungumzia hii jambo na amelizungumzia kwa upande upi? Kupitia kwenye Instagram page yake, Esma Platnumz jana alikuwa na muda wa kuzungumza na mashabiki zake kama ilivyo kawaida yake. Sijui ameweka ratiba yake kwamba kwa mwezi mara moja, kwa sababu huwa anafanya hivi sana. Na kama kawaida maswali mengi sana yalikuwa yanamlenga Zuchu na Diamond Platnumz, na wamekuwa wakimuuliza huyu kwa sababu yeye ndo wifi and of course na tayari walishakuwa sawa. Yani Zuchu na Esma tayari walishamaliza tofauti zao na wakawa tuna mapenzi kama mtu na wifi yake. Sasa kuna huyu hapa alimuuliza Esma Platnumz akamwambia, Zuchu na Diamond wameachana kweli? Yani Zuchu na Diamond Platnumz wameachana kweli? Esma akasema sio kweli, naona yani kwamba anajaribu kutuambia kwamba sio kweli, yani Zuchu na Diamond hawajaachana. Yani ile ni kiki tu ama ni kuna kitu ambacho anakitengeneza pale hivyo yani, lakini si kwamba wameachana, wameamua tu kujipa break, yani kutupa break sisi, lakini yeye anaendelea. Sababu kama wifi mtu anasema sio kweli, naona afu akamalizia kucheka, means kuna kitu hapo ambacho kimejificha. Kwa anasema sio kweli.
Ehe, kwa hiyo Esma anatuambia kwamba Zuchu na Diamond hawajaachana. Mwingine huku akamuuliza Esma, kweli Zuchu na Diamond sio wapenzi? Mimi mbona kama siamini, lakini tuambie ukweli dada. Ehe, Esma akajibu akamwambia, mimi ninavyoona kama wapenzi. Kuna muda naona kaka na dada, basi hata mimi wananichanganya. Kwa hiyo jinsi anavyoona yeye, anaona kama wapenzi. Kuna muda nawaona kama kaka na dada. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe haelewi. Lakini jibu la kwanza ndo sahihi kabisa. Unaambiwa sio kweli naona, yani sio kwamba wameachana. Huku Esma anatuambia kwamba muda mwingine anaona kama wapenzi, muda mwingine ni kama kaka na dada, muda mwingine pengine anaona kama ni mtu na msanii wake. Kwa hiyo ni vile tu namna unavyojiweka na wapo kwenye mazingira gani. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe binafsi Esma anasema anachanganyikiwa. Mwingine akamuuliza, vipi dada kuhusu Zuchu? Je, ungependa awe wifi yako? Esma akamwambia, ah, si mbaya, heri tu. Alafu sasa ili jibu alivyoliandika ameliandika kwa herufi kubwa. Mtu unavyoandika kitu kwa herufi kubwa means unaweka msisitizo wa hilo jambo hapo. Analipigilia misumari ili watu waone kabisa kwamba unamaanisha kwenye kitu ulichokiandika. Kwa hiyo anasema si mbaya, hata Zuchu akiwa wifi yake pia ni heri. Kwa hiyo iko hivi jamani, yeye Esma anajaribu kutuambia kwamba yani yeye anavyoona ni wapenzi, yani anaona kabisa hawajaachana, sio kweli. Kwa hiyo sisi huku ni kwamba tu kama tumepigwa ama kama wengine vile wanavyofikiria kwamba hawa kuna kitu ambacho wanakijenga hapa. Yani kuna kitu pengine, kuna ile video ya Taniua, kuna ule wimbo wa Taniua Zuchu amewimba, pengine mule ndani wataonekana wote kama ule wimbo wa mtasubiri sana au watasubiri sana. Kwa pengine wanaweka hiyo attention ili watu wakija kuwaona wako pamoja waanze tena ku surprise kama kupata mshangao kwamba hawa watu tulisema wameachana, inakuwaje tena na vitu vingine kama hivyo. Of course wasanii wakiwa na jambo lao mostly huwa kuna kitu ambacho anakifanya. Lakini kila kujaribu kutafuta ugomvi kwamba ni Aaliyah ndiye ambaye ameyasababisha haya, ni kweli kabisa ama kuna kitu gani? Alafu ukizingatia ndo kitu si, yani siku hizo hizo tu, na sidhani kama siku ilivuka, Zuchu alikuwa ameposti picha akiwa na Diamond, na ile picha ikawa na tafsiri kubwa kweli kweli kwamba waja hawa wanakaribia kufunga ndoa, wengine wanamuita bibi harusi, watu wa familia nao bana nderemo nini, huku Uncle Shamte akisema jamani, ikawe kheri, mtoke huko mje huku kwetu. Kwa hiyo ni kama wanakaribia kufunga ndoa hawa watu, sema tu ndo vile, yani kuna namna wanavunga vunga ili jambo lao likija basi lije kwa kishindo, na vile ambavyo kwenye fikra zetu tunajua wameachana, alafu lije tokee jambo kama hilo, wewe unadhani utalipokeaje? Kwa hiyo kuna namna, yani kuna kitu tu ambacho kinaendelea. Sasa kama wifi mtu tayari ameshatuambia kwamba hata yeye anaona kwamba hawajaachana, hata yeye anaona kabisa ni wapenzi, ila kuna muda anaona kama kaka na dada, means kuna namna, yani kuna kitu tu ambacho hataki kutufungukia, lakini kuna kitu ambacho kinaendelea, lakini si kuachana. Si kuachana, ila tu wameamua kututengenezea picha hiyo kutokana na jambo ambalo wanaliandaa huko mbele. Mwenye alitaka kushangaa mbona ghafla kiasi hiko. Of course kufuta picha si tatizo. Yes, kufuta picha za mtu wako sio tatizo. Yani hiyo sio kwamba ndo sababu fika, ambayo sema tu ndo sisi waja tumezoea hivyo kwamba ukiona Instagram imesafishwa, sura yako haipo tena, imetolewa kwa yule muhusika na kupigwa block ama unfollow, basi moja kwa moja watu wanafikiria kwamba hapa tayari kimeshanuka, kama ni kitumbua basi kimeingia mchanga, hakifai tena kuliwa. Lakini kumbe watu tu wanaweza kutengeneza drama hizo na hakuna chochote kinachoendelea. Anyway, hebu achilia comment yako juu ya hili, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.